Baba mwenye ukuu sana, Baba mwenye utukufu sana, aliyeinuliwa mahali hapa, aliyeinuliwa mahali hapa, ameinuliwa juu yako, ameinuliwa mahali hapa, ameinuliwa mahali hapa, ameinuliwa Yesu, ameinuliwa Bwana. Tunamtaja mahali hapa, tunamtaja mahali hapa, tunamtaja Mfalme, tunamtaja Jehova, tunamtaja Bwana. Yeye anastahili peke yake, anastahili Bwana, anastahili katikati ya ardhi ya mahali hapa, anainuliwa Mfalme ndani ya mioyo ya watu.
Wangu, sema ninarejesha afya yangu kwa jina la Yesu. Nisikilize kitabu kile cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25 na 26. Nikipata kijana mmoja mwenye kusoma kwa haraka, kusoma vizuri kwa ufasaha kabisa, akashika na maiki, alafu tutaenda pamoja. Shika maiki alafu tutaenda pamoja. Shika maiki alafu tutaenda pamoja. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 2 ule mstari wa 25, mstari wa 25 na 26. Mstari wa 25 aliyepata somo. Mstari wa 25 nisomee. Okay, neno la Mungu linasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Mstari wa 26, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kuhimidi jina la Bwana wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, watu wangu hawatatayarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, tunatamka juu ya somo letu kurejesha kila kilichoibiwa, kilichotekwa, kilichoondolewa kwenye maisha yetu. Somo linasema Mungu akupe hiyo neema ya kwenda kuondoa kila ambacho kimezuiliwa. Na katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho watu wengi hawafahamu, wanafikiri maisha yao ni maisha mepesi. Ninaomba nikwambie wakati na majira haya ya kwamba kama wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu na ni Mkristo, umemkiri Yesu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue kwenye maisha yako kuna vita. Na wakati Mungu anakuumba alikusudia jambo juu yako. Amekupa ramani ya kuishi katika ulimwengu wa maisha yako ya kawaida ya kimwili. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa ukijue katika maisha yako kwamba wewe upo, lakini yuko adui pembeni yako anatafuta kukunyang'anya kile ambacho Mungu amekikusudia, kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako, kile ambacho Mungu amekikusudia ukakiishi kwenye maisha yako. Tunapozungumza habari ya kurejesha miaka, habari ya kurejesha ile iliyoliwa na tunutu, manake katika ulimwengu wa roho kila mwaka Mungu ameupa ramani yake. Hebu sema ramani yake. Hebu sema ramani yake. Manake kwamba kila mwaka Mungu ameuwekea ajenda ambazo wataziishi. Ndio maana leo unaona watu wengi wanapambana, kila kile wanachokipanga wakakiishi kwa mwaka fulani hawakiishi. Unakuta mtu mwanzoni mwa mwaka anaandika ajenda zake zote, anasema nitaishi, nitafanya hiki, mwezi wa pili nitafanya hiki, mwezi wa tatu nitafanya hiki, mwezi wa nne nitafanya kitu fulani. Lakini unakuta asilimia ndogo sana, ndogo sana wanafanikiwa. Walio wengi kile walichotaka kukifanya, walichokaa wakamwomba Mungu, wakaandika ajenda zao, hawakifanya. Kwa nini? Kwa sababu yuko adui shetani anatega mitego kwenye maisha yako. Yuko adui shetani anayetengeneza njia ya kukukwamisha. Kwa hiyo wakati unatamani kusogea, wakati unatamani kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia uvifanye, shetani naye anapita, anazuia kile ambacho hataki ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna miaka ya watu ililiwa. Anaposema kwamba miaka iliyoliwa na wale tunutu na wale madumadu na wale parare na wale nzige, katika ulimwengu wa kawaida wa kutazama unaweza ukasema hawa ni wadudu kawaida, lakini kila mdudu ana maisha yake, ana tabia zake. Katika ulimwengu huu wa rohoni, tukikamata hawa wadudu, manake hawa wadudu Wanamaanisha vile vitu kwenye maisha yetu namna vinavyopukutishwa na adui shetani. Kwa hiyo hawa wadudu wanaweza wakaingia kwa njia ya kukamata ndoa yako, alafu wanapokula ile ndoa, kuna vitu kwenye maisha ambavyo Mungu amevikusudia havitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hawa tunutu wanaenda kula, wanakula nini? Wanakula vile ambavyo Mungu amekuwekea kwenye mwaka wako. Ukisoma ile Zaburi ya 65, yule ambaye ananisomea awe makini na aende kwa haraka. Ile Zaburi ya 65 ule mstari wa 11, kuna kitu hapo utazungumzishwa, utaambiwa kuhusu mwaka. Ninachotaka ukifahamu kwamba kila mwaka unaokuja mbele yako Mungu ameuwekea ramani yake. Kuna uzuri wake umepangwa kwa ajili ya kwako, kuna mambo yako yamepangwa kwa ajili ya kwako. Mstari wa 11 nisomee.
Neno la Mungu linasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako,
Ndiyo. Umeuvika mwaka taji la wema wako. Ehe.
mapito yako yadondoza unono.
Na mapito ya dondoza unono. Kwa nini? Na kitu gani kipo? Anasema kila mwaka ambao uko mbele yako umevikwa taji la wema. Manake katika ulimwengu wa roho kila mwaka una vitu na agendas zimewekwa kwenye maisha yako. Utakapoingia kwenye mwaka 2022, viko vitu Mungu amevikusudia. Kuna jambo amelikusudia juu ya ndoa, kuna jambo amelikusudia kwenye uchumi, kuna jambo amelikusudia kwenye uzao wako, kuna jambo amelikusudia kwenye mahusiano yako. Wengine ni saa ya kwao, mahusiano yao kukua, mahusiano yao kuingia, wengine kupata ndoa, wengine kupata kazi, wengine kupata ajira, lakini adui shetani anaondoa kila alichokikusudia mwanadamu akipate. Ule mwaka uliovikwa wema, ule mwaka ambao umevikwa wema, wale watu waliopita katika shida, wale watu waliopita kwenye matatizo, Biblia inatuambia yale mapito yako yatadondoza unono kwa sababu ya majira na nyakati za huu mwaka uliovikwa wema. Mpigie Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Bwana. Piga tena makofi kwa Yesu. Nisikilize vizuri. Wakati ninaendelea kutafakari, nikawa ninasema hivi, hakuna mtu yoyote atakayeweza kuishi katika hali nzuri akafanikiwa kama Mungu anavyohitaji kama huyu mtu hajaondolewa kusudi. Na shetani kitu anachokifanya,
Anahakikisha anakupa muda, alafu kusudi analichukua. Kwa hiyo mtu anatembea kwenye mwaka, ni mwaka 2022, anatembea kwenye mwaka, lakini kusudi la ule mwaka, ule wema na taji lililovikwa katikati ya ule mwaka amelichukua. Kama
wangu sema, ninarejesha afya yangu kwa jina la Yesu. Nisikilize kitabu kile cha Yoeli, sura ya 2, ule mstari wa 25 na 26. Nikipata kijana mmoja mwenye kusoma kwa haraka, kusoma vizuri kwa ufasaha kabisa, akashika na maiki, alafu tutaenda pamoja. Shika maiki alafu tutaenda pamoja. Shika maiki alafu tutaenda pamoja. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 2, ule mstari wa 25, mstari wa 25 na 26. Mstari wa 25 aliyepata somo. Mstari wa 25 nisomee. Okay, neno la Mungu linasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Mstari wa 26, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kuhimidi jina la Bwana wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, watu wangu hawatatayarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, tunatamka juu ya somo letu kurejesha kila kilichoibiwa, kilichotekwa, kilichoondolewa kwenye maisha yetu. Somo linasema Mungu akupe hiyo neema ya kwenda kuondoa kila ambacho kimezuiliwa. Na katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho watu wengi hawafahamu, wanafikiri maisha yao ni maisha mepesi. Ninaomba nikwambie wakati na majira haya ya kwamba kama wewe ni mwanadamu, Mwanadamu na ni Mkristo, umemkiri Yesu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue kwenye maisha yako kuna vita. Na wakati Mungu anakuumba alikusudia jambo juu yako, amekupa ramani ya kuishi katika ulimwengu wa maisha yako ya kawaida ya kimwili. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa ukijue katika maisha yako kwamba wewe upo, lakini yuko adui pembeni yako anatafuta kukunyang'anya kile ambacho Mungu amekikusudia, kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako, kile ambacho Mungu amekikusudia ukakiishi kwenye maisha yako. Tunapozungumza habari ya kurejesha miaka, habari ya kurejesha ile iliyoliwa na tunutu, manake katika ulimwengu wa roho kila mwaka Mungu ameupa ramani yake. Hebu sema ramani yake. Hebu sema ramani yake. Manake kwamba kila mwaka Mungu ameuwekea ajenda ambazo utaziishi. Ndio maana leo unaona watu wengi wanapambana, kila kile wanachokipanga wakakiishi kwa mwaka fulani hawakiishi. Unakuta mtu mwanzoni mwa mwaka anaandika ajenda zake zote, anasema nitaishi, nitafanya hiki, mwezi wa pili nitafanya hiki, mwezi wa tatu nitafanya hiki, mwezi wa nne nitafanya kitu fulani. Lakini unakuta asilimia ndogo sana, ndogo sana wanafanikiwa. Walio wengi kile walichotaka kukifanya, walichokaa wakamwomba Mungu wakaandika ajenda zao hawakifanya. Kwa nini? Kwa sababu yuko adui shetani anatega mitego kwenye maisha yao. Yuko adui shetani anayetengeneza njia ya kukukwamisha. Kwa hiyo wakati unatamani kusogea, wakati unatamani kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia uvifanye, shetani naye anapita, anazuia kile ambacho hataki ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna miaka ya watu ililiwa. Anaposema kwamba miaka iliyoliwa na wale tunutu na wale madumadu na wale palale na wale nzige, katika ulimwengu wa kawaida wa kutazama unaweza ukasema hawa ni wadudu kawaida, lakini kila mdudu ana maisha yake, ana tabia zake. Katika ulimwengu huu wa rohoni, tukikamata hawa wadudu, manake hawa wadudu wanamaanisha vile vitu kwenye maisha yetu, namna vinavyopukutishwa na adui shetani. Kwa hiyo hawa wadudu wanaweza wakaingia kwa njia ya kukamata ndoa yako, alafu wanapokula ile ndoa, kuna vitu kwenye maisha ambavyo Mungu amevikusudia havitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hawa tunutu wanaenda kula, wanakula nini? Wanakula vile ambavyo Mungu amekuwekea kwenye mwaka wako. Ukisoma ile Zaburi ya 65, yule ambaye ananisomea awe makini na aende kwa haraka. Ile Zaburi ya 65 ule mstari wa 11, kuna kitu hapo utazungumzishwa, utaambiwa kuhusu mwaka. Ninachotaka ukifahamu kwamba kila mwaka unaokuja mbele yako Mungu ameuwekea ramani yake. Kuna uzuri wake umepangwa kwa ajili ya kwako, kuna mambo yako yamepangwa kwa ajili ya kwako. Mstari wa 11 nisomee.
Neno la Mungu linasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako,
Ndiyo. Umeuvika mwaka taji la wema wako. Ehe.
mapito yako yadondoza unono.
Na mapito ya dondoza unono. Kwa nini? Na kitu gani kipo? Anasema kila mwaka ambao uko mbele yako umevikwa taji la wema. Manake katika ulimwengu wa roho kila mwaka una vitu na agendas zimewekwa kwenye maisha yako. Utakapoingia kwenye mwaka 2022, viko vitu Mungu amevikusudia. Kuna jambo amelikusudia juu ya ndoa, kuna jambo amelikusudia kwenye uchumi, kuna jambo amelikusudia kwenye uzao wako, kuna jambo amelikusudia kwenye mahusiano yako. Wengine ni saa ya kwao, mahusiano yao kukua, mahusiano yao kuingia, wengine kupata ndoa, wengine kupata kazi, wengine kupata ajira, lakini adui shetani anaondoa kila alichokikusudia mwanadamu akipate. Ule mwaka uliovikwa wema, ule mwaka ambao umevikwa wema, wale watu waliopita katika shida, wale watu waliopita kwenye matatizo, Biblia inatuambia yale mapito yako yatadondoza unono kwa sababu ya majira na nyakati za huu mwaka uliovikwa wema. Mpigie Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Bwana. Piga tena makofi kwa Yesu. Nisikilize vizuri. Wakati ninaendelea kutafakari, nikawa ninasema hivi, hakuna mtu yoyote atakayeweza kuishi katika hali nzuri akafanikiwa kama Mungu anavyohitaji Kusudi. Na shetani kitu anachokifanya,
Anahakikisha anakupa muda, alafu kusudi analichukua. Kwa hiyo mtu anatembea kwenye mwaka, ni mwaka 2022, anatembea kwenye mwaka, lakini kusudi la ule mwaka, ule wema na taji lililowekwa katikati ya ule mwaka amelichukua. Kama azuie zile hatima zako, ule mwaka wako ambao ulikusudia kufanya vitu anageuza, unabaki una mwaka, lakini vile vitu ambavyo amevikusudia anaviondoa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unabaki kuwa na mwaka, nina mwaka 2022, lakini ile mipango iliyokusudiwa juu yako ifanyike haifanyiki. Kwa nini? Adui amefahamu, adui amekuteka, adui amekuiba, amekuondoa kwenye nafasi. Maanake kitu ukikiiba ukakitoa kwenye nafasi hakiwezi kutimiza kwa sababu hakiko kwenye nafasi. Endelea. 22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo. Kwa lugha nyingine, wametekwa, wako wanaishi chini huko kwenye mashimo, hawana uhuru, hawawezi kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Wametekewa mahara, wamezuiliwa mahara, wanaishi kwenye mashimo.
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa kwenye magereza, manake wametengenezewa mahara, ndipo wanakoishi, huko ndiko walikowekwa.
wamekuwa mawindo,
Wamekuwa mawindo, manake adui akishawateka, akishawaficha, anaanza kuzunguka, anaweza kupita, anaanza kuangalia kwamba hawa watu waliotekewa mahali pale wasije wakatoka siku zao zote, wakae mahali pale, wasiishi kwa uhuru. Nisikilize vizuri, wako watu leo hii wanateseka kwenye ndoa, hawajawahi kujua wametekewa mara, wako kwenye gereza la mateso. Kuna watu wengi wanateseka kwenye uzao, hawajajua kwamba adui shetani amewaficha kwenye gereza la mateso, amekamata uzao. Kwa hiyo hawa watu miaka yao inazidi kuliwa, miaka yao inazidi kupukutika, miaka yao inazidi kuondolewa katika kusudi. Kwa nini? Wamefichwa mara, wameibwa. Nimekwambia hivi, mtu akikuiba manake hawezi kuwa mahali pale tena ambapo ulipaswa kuwa. Unaondoka kwenye nafasi yako, unaiacha ile kusudi, na kusudi haliwezi kutimia kama uko kwenye nafasi. Kwa hiyo anasema ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika magereza, wamekuwa wa mawindo.
wala hapana aokoaye.
Wala hapana aokoaye. Hawa watu ni mawindo, wako mahala wamefungwa, wameshikwa, hawana chochote cha kujisaidia. Hajasimama mtu hata mmoja akazungumza, hajasimama hata mtu mmoja akasema rudisheni, hajasimama hata mtu mmoja akasema hawa watu ninawahitaji, hajasimama hata mtu mmoja akasema hawa watu maisha wanaoyaishi sio yale ambayo Mungu aliyakusudia, sio yale ambayo Mungu aliyahitaji. Hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana asemaye rudisha. Nisikilize vizuri, kuna maisha watu wanayaishi. Wakati nipo na mtafakari Mungu namna ina sehemu alizonipitisha, nikaanza kuwa ninashuhudia vitu vya ajabu. Ndio maana huwa ninakaa ninamtafakari Mungu kwa namna hii ambao amenitendea leo, ninashindwa kupata majibu, lakini ninabaki kusema yeye ni Bwana. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri, kuna slogan ambao Wakristo walio wengi wanaishi, lakini ni ya mateso. Nisikilize, wakati nimeanza kazi, nimeajiriwa, nikaanza kufanya kazi, ninapata mshahara, ninafanya kazi vizuri, ninalo jina la kuwa mwajiriwa, ninaenda kazini asubuhi, ninarudi nyumbani, miaka inaenda mpaka ninafikisha miaka 10, hata kiwanja sina, lakini ninahesabika kuwa ni mfanyakazi, alafu ninalipwa mshahara. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo wakiita wafanyakazi na mimi ninatokea ni mfanyakazi, lakini ukiangalia yule ambaye hayuko kwenye system na hajaajiriwa ananizidi. Kuna wakati ninafika hatua ninayatamani maisha ya yule ambaye hajaajiriwa. Kwa nini? Sikujua kama yuko adui alishakamata miaka yangu. Hiko miaka yangu adui ameikamata. Wale watu wanaishi kwa namna ya ajabu, na mimi nikawa ninaishi kwa namna ya ajabu.
Kwenye mikao ninajipa moyo, ninasema kama leo mambo yamekuwa magumu, basi mwakani mambo yatakuwa mazuri. Kwa sababu leo kumetokea tatizo fulani, basi mwakani mambo yatabadilika, yatakuwa mazuri. Ninaenda kuishi, ninaendelea kuishi tu kwa kujifariji, lakini mambo ni magumu. Watu walio wengi na wako wengi wanaofanana kama na mimi nilivyokuwa nikikaa nikijifariji. Ninasema miaka inaenda, alafu inafika miaka 10 ndio nakuja kufunguliwa. Macho yangu yanafunguka, nikasema inawezekanaje? Watu ambao nimeanza nao kazi, ninaona watu wanaadhirisha vitu katika ulimwengu wa mwili, ninaona watu wana vitu vizuri, lakini mimi sioni chochote, na nimeajiriwa na mshahara ninao na ni mkubwa. Nisikilize vizuri, elimu yako, mali ulizo nazo haziwezi kutafsiri mafanikio yako. Mafanikio yako yako mikononi mwa Bwana mpaka ile njia na nafasi aliyokusudia uweze kuijua, ndio unaweza ukaishi inavyotakiwa. Nilipomjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akaanza kunifunulia akili, nikaanza kuchomoka kwenye gereza, nikaanza kutoka kwenye mashimo, nikaanza kutoka nilipokuwa nimefungiwa, nikaanza kujua kwenye akili yangu. Watu walio wengi wanajua kwamba kutekwa na kuwekwa kwenye magereza ni kuwekwa kwenye gereza hili na magereza pale mkoani. Ninataka nikwambie, mwingine amefungwa fahamu zake, hawezi kuona kwa macho yake, hawezi kusikia kwa masikio yake, lazima katika ulimwengu wa roho ufahamu. Lakini wakati na majira haya yuko Bwana anaenda kuchange maisha yako in the mighty name of Jesus. Anaenda kubadilisha tena juu yako. Ninatamka nikiwa kuhani mahali hapa, ninatamka kwa jina la Yesu, kama alinibadilisha mimi, lazima na juu yako kuna changes zitatokea. Nisikilize vizuri, ninataka nikupe siri kidogo namna adui anavyokutenda kwa akili. Nisikilize vizuri, kitabu kile cha Ayubu 28 alafu mstari wa 22, uone jinsi adui shetani anavyokutenda kwa akili. Adui shetani afanye kitu chochote, lazima akujue wewe ni nani. Kwa hiyo adui alivyonifahamu nimeajiriwa, akasema nitakamata miaka yake, nitakamata ule uchumi, atajifaa chochote, atakuwa mtu mwenye ajira, lakini ataweza kufanya chochote, ataishi tu kwa ugumu. Kwa nini? Kwa sababu adui amejua ninayo miaka ya ajira kadhaa, lakini haitanifaidi kitu. Adui anakufahamu wewe, adui anazitafuta habari zako, adui anahitaji akujue kile unachokifanya, adui anakupeleleza, adui anahitaji akujue vizuri. Mstari wa 22 anasemaje?
Uharibifu na mauti husema,
Nisikilize vizuri. Uharibifu na mauti wanasema katika ulimwengu wa roho. Kwa tafsiri nyingine za kibibilia, anaposema uharibifu anamaanisha kifo. Kwa hiyo anasema kifo na mauti wanazungumza, wana mwili kama mimi, wanakaa, wanatamka, wanasikia. Kwa hiyo mauti na huyu kifo, uharibifu, wamesikia kwa masikio yao, wakasema ehe,
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
wamesikia habari zako ya kwamba umeajiriwa, siku hizi una kazi, ya kwamba siku hizi una ndoa nzuri, ya kwamba siku hizi una watoto umezaa tayari, tumbo lako limezaa. Wamesikia kwamba sasa hivi una biashara iko vizuri, wamesikia kwamba una mchumba ametokea, wamesikia kwa masikio yao, wakina mauti, wakina uharibifu, wale wote wanakutafuta wakikuhitaji kukujua. Mauti na uharibifu, meni, mauti na uharibifu wanatumia watu kuzipata habari, kama ambavyo Mungu anatumia mtu kukuzungumzia wewe, kuzungumza na wewe. Mauti na uharibifu ndizo nguzo za shetani, naye anatumia watu. Wakishazileta habari, anakaa anazungumza, anakaa anasikiliza, anakaa anajua ya kwamba huyu mtu sasa hivi yuko katika hali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 anasemaje?
Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake.
Nisikilize, anasema hivi, huyu mauti anasema Mungu pekee ndiye anayejua hiyo njia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usipomtafuta Mungu kwa umakini, usipomtafuta Mungu kwa bidii, hawezi kujua ni wapi mauti wamesikia habari zako, wapi mauti wamejua ajenda unazotembea nazo, wapi mauti wameshagundua vitu ulivyo navyo. Hawa mauti wanatafuta kujua juu yako ni kipi kinaendelea kwenye maisha yako. Wako watu wengine wanalalamika juu ya watoto, kumbe ni shetani alishajua, shetani alishasikia, shetani alishafahamu ya kwamba huyu mtu ana watoto, na alipochungulia Anaanza kukamata wale watoto, anaanza kuleta magonjwa, anaanza kuleta tabia mbovu. Unaanza kuhangaika, unateseka, unasema kwa nini watoto wangu, kwa nini leo hii watoto wangu wamebadilika? Shetani amezijua habari zako. Shetani amekujua ya kwamba yuko na una mtoto mzuri ambaye atachange hatima ya kwako kwenye maisha ya kwako. Nisikilize kitabu kile cha Zaburi 64. Zaburi ya 64, hebu anzieni mstari kama wa 4 hivi. Zaburi 64, anzieni mstari wa 4, alafu tutaona kitu hivi. Mstari wa 4. Uone namna ambavyo shetani alivyo katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 4 unasemaje?
Wapate kumpiga mkamilifu faragani.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Manake nisikilize vizuri, wanamtafuta mkamilifu, wewe uliyeokoka, wewe ambaye unaimba praise, wewe ambaye unaimba kwaya, wewe ambaye kila siku kanisani unakuja, wewe ambaye unasema mimi ninampenda Yesu, wanakutafuta wewe mkamilifu. Sikiliza, wanakutafuta wapi? Wakukupige faragani. Ehe.
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
Kwa ghafla wanakupiga wala wakuogopi. Endelea.
Walijifanya hodari katika jambo baya,
Angalia huo mstari wa 5, anasema wamejifanya hodari katika jambo baya.
hushauriana juu ya kutega mitego.
Wale wakina mauti, wakina uharibifu, wao wanakaa wanashauriana katika ulimwengu wa roho, wanakaa vikao. Hao wakina shetani, hawa agents wa shetani wanakaa wanaleta ajenda, wanasema tumemsikia habari ya Dr. Muta, tumesikia habari zake ya kwamba siku hizi anakaa, kwa hiyo tumekuja na kikao na ajenda hii. Hao ni wakina mauti na uharibifu, hao ni wakina wale agendas watu wa adui shetani, wale mawakala wamekuja wanasema tumemsikia huyu jamaa sasa hivi amefungua biashara, tumemsikia. Wanakuja wanaweka hizo ajenda, wanaanza kutafuta namna ya kukufunga, namna ya kukutegea mitego, namna ya kuachilia uharibifu kwako, namna ya kukupiga, namna ya kukuangusha. Wao wanakaa vikao, wanakaa wakitafuta namna ya kukuangusha. Endelea.
Husema, ni nani atakayeiona?
Usema ni nani atakayeniona? Kwa lugha nyingine, shetani anafanya kwa level ambayo hauwezi kumgundua. Ndio maana leo hii unakutana na Wakristo walio wengi wanasema Mungu atafanya, Mungu atatenda, ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine lazima uelewe katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingine sio mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine sio Mungu atafanya. Lazima uchukue hatua, mtu wa Mungu. Lazima ujue ndani yako ya kwamba haya maisha nayoyaishi sio Baba anayotaka niishi, sio mfalme anayetaka. Wewe ni mfalme na kuhani, lazima ndani wako pakawe na maamuzi. Endelea.
Hutunga maovu, husema, tumefanya mashauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Wanatunga maovu, wanasema ndio, yes, ndio. Nisikilize vizuri, hawa majamaa wanaanza kutunga maovu, wanatengeneza maovu mazuri, wanatengeneza njia zao nzuri ambazo wao wanahakikisha hawezi kuchomoka. Halafu wakisha kukaa wakapanga katika ulimwengu wa roho, wanahakikisha kwao ni siri, na kitu cha siri cha kulinda jambo la kifalme. Shetani ametuzidi watu wa Mungu. Watu tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini ndani yetu hatuna siri. Leo hii hapa tukiita wana maombi wote wakaja, tukikusanya hapa, tukakusanyana, tukaanza kuomba juu ya ajenda ya madhabahu, utakuta mmoja. Unajua leo wanaombea nini? Leo wanazungumza habari ya madhabahu. Leo wanamzungumzia mwinjilisti Nyange. Unasikia, unakuta wale wale wana maombi ambao walipaswa kukaa wakiwa na ajenda zao za kimaombi, hao hao ndo wanamsaidia shetani kumpa habari. Nisikilize vizuri, nikwambie huu mtego. Shetani hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa amesikia habari zako. Nisikilize, kuna watu wanateseka leo, kuna watu wanapita kwenye magonjwa, kuna watu biashara yao imekufa kwa sababu ya ushosti, kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya kutamka habari zao, wanapigwa kwa sababu ya kutamka habari zao. Shetani afanye kitu chochote mpaka azijue habari zako. Anazijua wapi? Kwa wale watu ulio karibu nao, ambao unazungumza nao, ambao umewaona ni watu wako wa karibu sana, ambao umewaona ni watu wako wa kukusaidia, hao hao ndio anawatumia kukupiga wewe. Nisikilize vizuri, yuko Bwana leo hii, nipungie mkono kama unanielewa. Yuko Bwana mfalme anaenda kuchange, anabadilisha juu yako, anabadilisha juu ya ndoa yako, Anabadilisha juu ya kazi yako. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Haitawezekana shetani akakuondoa kabisa, wala hata kuua kabisa. Yuko mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majira haya niseme jambo moja. Ziko siri nyingi katika ulimwengu wa roho. Somo letu linasema lazima vile vitu vilivyotekwa, vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho vitarejeshwa kwa jina la Yesu. Ninaomba nikualike namna hii, nikualike kwa namna hii. Jioni, usipange kukosa. Kuna siri kubwa ambazo Roho Mtakatifu ataziachilia mahali hapa, alafu tutakuwa na muda. Lazima vifungo vifunguliwe. Hem, tamka tena, mwambie lazima vifungo vifunguliwe. Hem, tamka lazima vifungo viachie. Ninakukaribisha jioni, lakini pia nitakuwepo kuanzia kesho Morning Glory. Somo ni hili hili litaendelea. Tutafungua familia za watu, uzao wa watu, uchumi wa watu uliofungwa. Ninataka nikufunulie siri za adui shetani ili uondokane na ile kauli ya kusema Mungu amekusudia, Mungu ameamua, Mungu atatenda. Hizo ni kauli za watu walioshindwa, watu walio na ujasiri. Huwa tunaamua kulazimisha vitu. Inawezekana, haiwezekani. Huwa tunatamka kwamba yuko Bwana. Nisikie watu wakipiga makofi kwa Yesu, nisikie watu wakisema kwa Bwana. Huwa tunaamua na huwa tunalazimisha hata vile visivyowezekana, huwa kwa Bwana vinawezekana kwa jina la Yesu. Tusimame. Simama chini. Ramba shandarabasiki. Unasikia ndani yako watoto kwako ndio ibada, imekuwa ibada. Baada ya kumtaja Yesu unataja watoto kwa muda mrefu. Unasema watoto wangu wananisumbua. Kila ukisogea hapa watoto wamebadilika, kila ukienda hivi watoto wangu siwaelewi. Utasogea hapa mbele, tunataka tuombe leo, kila kitu kinakatika kwa jina la Yesu. Unasikia ndoa yako, baada ya ndoa kuleta kitu chema, Mungu anasema apataye mke anapata kitu chema, naye anapata kibali. Baada ya wewe kuwa na kibali, ukakaa na mumeo, mkazungumza, mkafurahi, ninyi ni mangumi kila siku, ninyi ni kutukanana kila siku. Mwambie Bwana, ndoa yako haiwezi kukaa huko kwenye mashimo, haiwezi kukaa huko kwenye magereza, lazima itarejea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayeona mimi nimekuwa ni mtu wa magonjwa, manake mwili wako umebadilika kuwa famasi, manake mwili wako umeshabadilika. Kila wakati wewe hauwezi kusimama ukatembea bila kuweka magonjwa. Mungu hajakuumba hivyo. Mungu hajakuumba hivyo. Mungu hajakuumba hivyo. Mungu amekusudia ndani yako uwe na afya njema. Leo tutaachilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao mnasikia ndani yenu mnataka kusogea kwenye madhabahu hii kuomba na Bwana mahali hapa, karibu ndani yako. Wakati praise wanaimba.